Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya Swala Nyeti ambapo Daniel Kimani anatuambia kwamba mkumbuke kuwa sio Wakenya wanaotaka IEBC itolewe, ni wana CORD peke yake. Kwa hivyo Wakenya hawako pale katika kushinikiza kuondolewa kwa IEBC, ni wana CORD pekee wanaotaka IEBC iondolewe. Je, maoni yako ni yepi? Studioni ninaye gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai, karibu sana.
Asante sana.
Narok hali iko vipi?
Hali iko sawa, tumekuwa na mvua.
Naam.
Ng'ombe yetu imepata maji na wakulima wameweza kukuza mimea zao. So tunashukuru kwa sababu ya mvua ambayo imekuwa ikiendelea vizuri katika kaunti yetu.
Naam, Narok mnaandamana dhidi ya IEBC.
Hakuna maandamano katika kaunti ya Narok.
Naam.
Sisi tukiwa kaunti ya Narok, unajua sisi tuko katika chama ya Jubilee na tunaamini ya kwamba kuna utaratibu ule wa sheria. Kama kuna wenzetu wapinzani wako na sababu ya kuona ya kwamba IEBC iko na itilafu fulani. Katiba ya 2010 ambayo ilipitishwa katika nchi hii iko na procedure, iko njia ambaye hiyo swala inaweza kuangaliwa. Kwa hivyo ile mimi naweza kusema ni kwamba tunasikitisha sana, tusitikika vile mambo inaendelea, na tungeomba wenzetu waangalie katiba na watumie sheria, wapitie ile njia ambayo sheria inatambua ili waweze kuwasilisha ile matoko ambayo wanataka ifanyike katika IEBC.
Naam. Naam.
Yeah.
Hii leo pekee watu watatu wameripotiwa ama wamethibitishwa kufariki katika kaunti tofauti hasa eneo la Nyanza. Wengine kadhaa wamejeruhiwa kwa kupata majeraha ya risasi. Unapoona picha kama hizo zikishuhudiwa, kuna upande mmoja ambapo wanakodi wanalaumiwa kwa kueneza ama kusukuma maandamano haya. Upande mwingine pia polisi wanalaumiwa kwa kutumia risasi. Je, maoni yako ni yapi kuhusu hali ambayo imeshuhudiwa hii leo ambayo imesababisha vifo vya watu watatu?
Zubeda, unajua tukiangalia historia ndogo kati vile hizi maandamano zilianza, tunajua ya kwamba chama cha CORD kilianza kulalamika kusema ya kwamba hawaamini ya kwamba IEBC inaweza kufanya elections ama kusimamia kura kwa njia ambaye wanatosheka. Na ukisoma hiyo historia tangu anza waliitisha maandamano, na wewe mwenyewe umeona ya kwamba wakati walianza kwenda katika chumba la Anniversary Towers ambaye IEBC iko, IEBC ilikuwa imekuwa tayari kuwapokea waje wapeleke maoni yao, kwa sababu tunaamini ya kwamba kama chama ambaye ni ya upinzani na wanang'ang'ania kuingia katika serikali, ni lazima waonyeshe ya kwamba wanaweza kulete amani katika nchi. Kwa hivyo ile njia ambayo wanatumia, unaona ya kwamba wakati wanafika katika hiyo maofisi, unaona na tuliona katika TV hata hapa ya KTN ya kwamba ilikuwa wakati walipofika hizo maofisi wanataka kutumia nguvu kuvunja hizo milango na kuingia kwa lazima. Sasa hiyo sio njia mwafaka ambayo inaweza kutumika.
Lakini ni sawa kwa polisi kutumia risasi kwa waandamanaji?
Sio sawa, lakini unajua waandamanaji pia vile wanaandamana, unajua watu wengi wanapokusanyika na wanaanza kuandamana, wengine wanabeba mawe, wengine wanabeba silaha zingine, wanaweza kutupia kwa serikali, kwa polisi. Na saa zingine unaona kwamba serikali polisi inabidi wajikinge kwa upande zao. Nataka kusema ya kwamba hatuungi mkono polisi kutumia risasi hiyo, hakuna mtu anaunga hiyo mkono. Lakini pia tungependa ndugu zetu waangalie sheria, wawache kuinua temperatures, political temperature katika nchi, kwa sababu mpaka sasa unaona ya kwamba upande wa Jubilee tumekuwa watulivu. Sisi tunaamini ya kwamba kuna njia ya sheria ambayo inaweza kutumika.
Lakini kuna wakati ambapo viongozi wa Jubilee pia walinukuliwa wakisema kwamba wakiingia barabarani kushinikiza kuondolewa kwa IEBC, pia sisi tuko na watu wetu ambao tutawapeleka barabarani. Wamenukuliwa mara kadhaa wakisema hivyo. Na unaona ni kana kwamba kuna ushindani ambao unaendelea sasa dhidi ya IEBC.
Lakini Wakenya wote wanaona ya kwamba jambo hili limeanzishwa na court.
Lakini haimaanishi kwamba kwa sababu CORD wameanzisha wana Jubilee nao pia waingie wasukume.
Na umeona mpaka sasa si ati unajua ya kwamba chama ya Jubilee iko na members wao, washirika wao ambaye ni wengi kushinda CORD. Kama members wa Jubilee wangeamua kufanya vile CORD inafanya, na unaona kwamba tunakaribia kwenda kwa uchaguzi. Unajua ile mambo yalifanyika katika nchi katika mwaka wa 2007. Kwa hivyo sisi kama chama ya Jubilee, sisi ni watu ambaye tunataka nchi uwe na utulivu, tunataka nchi uwe na amani ili maendeleo yaweze kufanyika.
Kwa hivyo nani anapaswa kuwajibikia yale yote ambayo tunayaona sasa yakishuhudiwa nchini, hasa yale mauaji ya wale waandamanaji watatu na wale ambao wamejeruhiwa au wale ambao wamepoteza mali zao, wale ambao hawajaweza kufanya biashara zao? Nani anapaswa kuwajibika?
Hiyo lazima ni wale ambayo wameanzisha hizo maandamano. Hakuna mtu ambaye anafanya biashara yake katika Anniversary Towers ama duka yoyote hana makosa yoyote, kwa sababu yeye amefungua biashara yake na anaendelea. Lakini wakati unaona viongozi wana incite wananchi na kuambia kwamba muende muandamane, muende mtoe watu kwa ofisi bila njia ya sheria, watu wanaenda kuharibu mali ya watu. Unajua ya kwamba hiyo lazima wawajibike, kwa sababu wao ndio wameitisha na wale watu ambao wanafanya hivyo. Na lazima tujue ya kwamba Zubeda, serikali inawajibika kulinda maisha na mali ya kila Mkenya. Hiyo ni lazima. Kwa hivyo wakati polisi wanaenda kupambana na wao ambayo wanafanya hizo maandamano, ambaye tunajua clear ya kwamba serikali na polisi imewaambia kwamba wasiandamane, lakini hawa wanafanya kinyume na sheria. Kwa hivyo bila shaka polisi wako huko kujaribu kulinda maisha na mali ya wananchi, na hivyo ndio katiba imesema.
Naam. Naam.
Na mimi nataka kukuuliza, kwa sababu umeuliza swali ya kusema nani anawajibika ama inatakikana wafanye nini, na kama tuseme kama polisi leo wakiamua ya kwamba wakati wao wameamua kwamba wanaenda kutoa maofisa wa IEBC kwa lazima, na polisi ama idara ya ulinzi iamue kutochukua hatua yote, iweseme endeleeni, waende huko waharibu mali, watoe watu kwa lazima. Kesho wafikirie pengine bodi ingine ama sekta ingine ama shirika lingine, waende wafanye hivyo. Wao Wakenya wenyewe tena wataanza kuuliza ya kwamba kwa nini serikali hailindi mali ya watu ama maisha? Kwa sababu vile unaona watu wakiandamana, unaona kweli hizi sio maandamano ya amani, hii ni watu ambaye wameamua kuleta fujo katika nchi. Kwa hivyo ni lazima serikali ilinde maisha na mali ya watu vile katiba imesema. Na
Na nyinyi kama serikali za kaunti mna jukumu lolote? Mnaweza kuzuia mambo yanavyofanyika katika kaunti zenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaangaliwa kama sura ya kaunti fulani. Wewe unaangaliwa kama sura ya Narok. Iwapo maandamano yatatokea pale na watu wafariki katika kaunti yako, mnadhani kama serikali za kaunti pia mna jukumu la kuzuia mambo yalivyo kwa sasa na kudhibiti hali katika kaunti zenu?
Unajua Zubeda, kila kaunti kama kaunti ya Narok vile unajua ni Jubilee, unaona ya kwamba kaunti ambazo zinaandamana sana sana ni zile za CORD, sio zile za Jubilee. Na kwa hivyo unaona ni wananchi ambaye ni followers wa chama cha Jubilee, I mean chama cha CORD. Kwa hivyo sisi kama counties really, kama sisi wa kaunti ya Jubilee tunaongea na wafuasi wetu na kuambia kwamba kama kuna shida yoyote kwa IEBC kuna utaratibu ambayo unafuatwa ili kufanya hizo marekebisho, sio mabafu, sio lazima, sio kupigana na polisi, sio kutupa mawe, sio kwenda kupiga kelele na kuincite vijana na kuinvite watu.
Naam. Naam.
Hiyo sio njia ya haki. Na mimi naona hiyo lazima wakati uchunguzi itafanywa kuangalia Kwa mfano uharibifu ambaye umekuwa unaendelea kuharibu mali ya watu, na hivi na pengine kama kuna watu wameumizwa na kwenda hospitali, umeona ambaye unakuta vijana wengine ni vijana ambaye wanahitaji kazi, pengine hawana hiyo pesa ya kwenda hospitali, lakini wamekuwa incited, wameenda huko, pengine hawana hata hiyo pesa ya kwenda kulipa kwa hospitali.
Naam.
Na kwa hivyo inawajibika viongozi ambaye wana incite hawa kwenda kupigana na polisi wawajibike.
Naam.
Lakini ile inatakikana ni kwamba hiyo maandamano imefika wakati ambaye lazima isimame.
Naam. Dennis Komba anasema mjadala kuhusu IEBC ni kweli umefanya taifa kusahau mambo mengine muhimu ambayo wanahitaji kujadiliwa kwa sababu ndio habari kuu kila kukicha. Martin Jite anasema yeye analaumu maafisa wa polisi, anasema hawatekelezi wajibu wao ifaavyo. Mtuku Fred anasema mjadala dhidi ya IEBC umesababisha kusahaulika kwa mambo mengine muhimu nchini. Na Chemai Korir anasema ndio, kitu kimoja Raila amesahau tayari ni kuwa Kenya ni kubwa kuliko wanasiasa. Na Raila pia alinukuliwa akisema hivyo mwaka 2007. Je, mbona amesahau? Joan Sang anasema ni CORD ndio wanaandamana, sio kila mtu. Si kila mtu ambaye hajaridhishwa na IEBC, hawana mwelekeo katika maandamano yao. CORD wanapaswa kuwajibikia yale ambayo yanafanyika. Serikali ingalishughulikia mambo muhimu kama kutii sheria, ndio maana kuibuka kwa haya. Huyu ni Leumas 7. Nathan Aurora anasema ndio mjadala kuhusu IEBC ndio ungeanziwa zaidi na mambo mengine kama ufisadi uliokithiri nchini kusahaulika. Je, katika kaunti yako mambo kuhusu mafuriko yamesahaulika kwa sababu ya mjadala wa IEBC? Mnayashughulikia vipi? Ama yamekwisha?
Asante, asante. Ni unajua Zubeda, tumekuwa na changamoto la mafuriko katika kaunti yetu. Ni changamoto ambayo imekuwa hapo awali kwa miaka zaidi ya 50 tangu tupate uhuru. Na wakati serikali ya kaunti ambaye mimi naongoza, wakati tumechukua hatamu ya serikali, tumechukua hatua. Unajua mwaka uliopita tulipoteza mali na hata tukapoteza maisha kwa sababu ya hizo marufiko, hasa ile wa mvua wa mwezi wa 4 ambaye ni wakati ambaye kuna mvua mingi katika kaunti yetu na sehemu zingine za nchi. Na ile hatua tumechukua ni kwamba tumeweza kujenga mapans mahali ambaye maji inatoka, hizo mafuriko inatoka, ambaye imeweza kucontrol hiyo movement ya hiyo maji kutoka upande ambaye inatokea upande wa Olopito, upande za huko juu kuja kupitia katika town na kuharibu mali. Kwa hivyo hiyo madams ambaye tumeweka hizo ma check dams ama mapans imeweza ku control movement ya hiyo maji, na hiyo ndio sababu umeona katika mwaka huu wakati umesikia kulikuwa na uharibifu mkubwa ya mali katika sehemu zingine mwaka huu, wakati huu katika kaunti yetu, hiyo pans ambayo tuliweka imeweza kusaidia, na bado hatujafika mahali tunataka. Kama kaunti bado tunataka tunashirikiana na serikali kuu pamoja na other development partners tuone ya kwamba hilo suala la mafuriko tumeweza kuishughulikia ili miaka sijazo tusiwe na shida kama hiyo tena.
Naam, kuna swala ambalo pia tulijadili wakati wa mwisho ulipokuwa hapa, uliahidi kwamba utashughulikia zile changamoto ambazo zinawakumba wakulima wa ngano katika kaunti yako. Je, umeshughulikia changamoto hizi na mmefikia wapi?
Asante Zubeda. Unajua mwaka uliopita mwezi wa 12 tarehe 3 na 4 tumekuwa na investment summit katika kaunti yetu, na tumeweza wakati huo kupata wawekezaji wengi ambaye walikuja katika kaunti. Tuliweza kuwaeleza yale nafasi za investment ambazo ziko katika kaunti. Unakumbuka nilikuwa hapa nikitangaza yale opportunities ama investments ambaye ziko katika kaunti yetu. Moja tu kwa sababu umesema muda, kwa sababu ya muda, ni upande ya ukulima. Unajua ya kwamba kaunti yetu iko na rutuba nzuri sana.
Naam.
Tuko na mvua pia katika sehemu mingi. Sisi tunaongoza kwa shairi ama bali katika nchi yetu. Tunakuza mahindi, tunakuza ngano, tuko na pia sugarcane ama miwa ambayo tuko na factory ya kutoa upande ya Transmara ya kutoa sukari na pia viazi na vyakula vingine mengi ambayo tunakuza katika kaunti. Lengo la hiyo investment summit ilikuwa ni kutafuta wawekezaji ambaye watakuja katika kaunti na hizi crops ambaye tunakuza katika kaunti tuweze tufanye proper processing ili sikitoka katika kaunti sitoke kama tayari imekuwa processed.
Naam.
Moja lao vile umeuliza ni ngano ama wheat. Tunakuza ngano nyingi, na wakati mwingine kwa sababu unaona ya kwamba serikali kuu saa zingine inapatiana permits kwa wanabiashara kuimport ngano katika nchi zingine, na wakati ngano kutoka nchi za nje zinaingia nchi kwetu na tuko na ngano mingi kutoka katika Narok, unakuta ya kwamba bei inakuwa ni hasara kwa mkulima, na ndio sababu tumesema tunataka wawekezaji. Nataka kusema ya kwamba tumepata mwekezaji ako tayari kwa ground ili tayari amesha import equipments ili huyu kwa sababu sasa tutakuwa na factory katika county, ataweza kununua hiyo ngano yote kwa bei mzuri na tufanye processing yetu katika county.
Naam.
Hiyo ndio itasaidia sisi.
Naam.
Otherwise kwenda kutegemea millers katika Nairobi ama sehemu zingine, na unaona ya kwamba bado brokers wengine wanalete ngano kutoka nchi za nje, ndio unaona tunapata hasara katika kaunti yetu.
Naam. Naam, at least, angalau umetupatia majibu mawili ambayo yalikuwa muhimu sana. Watu walikuwa wakilalamika kuhusu mafuriko ambayo umesema yameshughulikiwa, hatujapata ripoti nyingi mwaka huu, na pia umesema swala la wakulima pia linashughulikiwa. Wakati mwingine tutakualika uweze kutueleza mengi zaidi kuhusu mipango ambayo umeiweka kama serikali ya kaunti. Kidogo msongamano wa leo umekuathiri, umekutatiza ukafika studioni muda ukiwa umepita sana, lakini tutakualika wakati mwingine. Shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Na shukrani pia mtazamaji kwa kutuazima sikio. Tumekuwa naye gavana wa kaunti ya Narok ambaye alikuwa akitueleza kuhusu hisia zake kuhusu maandamano ya leo ambayo yamesababisha vifo vya watu watatu na pia hatua ambazo zimepigwa katika maswali mawili ambayo ulikuwa umeyauliza kuhusu serikali ya kaunti ya Narok. Nimekuwa wako Zubeida Koome, Mashirima Kapombe yuko studioni kwa taarifa za KTN leo, ambapo pia leo tuna makala maalum ya Jicho Pevu kwenye KTN News ambayo yanaangazia kifo cha mfanyabiashara Jacob Juma. Usipitwe.